Nikawafundisha nikaeleza kwamba ni namna gani ambavyo afya zetu zinaweza kuboreka vizuri. Jana tukasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 29. Nikamwambia kitu fulani hapa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29. Na Bwana alikuwa anasema hivi: Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Sikiliza. Niwaambie hivi, Mungu alitupatia matunda ambayo matunda hayo ndani yake kuna nini? Kuna mbegu. Nikamwambia jana, kwa sababu Mungu anafahamu ukila matunda ambayo ndani yake kuna mbegu itakusaidia, kwa sababu binadamu Mungu aliwaweka duniani ili wazaliane. Kwa hiyo mbegu, ukichukua mbegu, kwa mfano niwaambie jana mfano wa mbegu ya parachichi. Ukichukua mbegu ya parachichi ukiipanda itaota mparachichi mpya. Kwa hiyo ndio maana Mungu alipenda sisi pia tule mazao haya ili tuzae kama jinsi miti wanavyozaa. Nikwambia kwamba Mungu alikuwa anakusudia maisha ya binadamu yawe kama maisha yalivyo miti unavyoviona. Nikwambia jana maisha ya miti yanakaa muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Nikwambia jana. Lakini tuliongea mambo mengi jana. Nikwambia ili kwenye matunda kuna glucose. Glucose ambayo inahitajika katika mwili wa binadamu. Unajua saa hizi watu wengi wanasema, unajua kama zamani bora ingekuwa vizuri. Zamani walikuwa watu wanaenda shuleni na likiazi choma, likiazi mviringo, wanaenda shuleni kiporo la viazi la muhogo. Zamani ilikuwa vizuri. Niwaambia faida ya chakula cha asubuhi vizuri, niwaambia jana. Lakini sasa kuna watu wanaenda shuleni vitoto vinapiga deshi mpaka jioni. Hawali nyumbani, hawatoki nyumbani wamekula. Niwaambia jana hivi, na msosi unategemea performance ya darasani, inategemea kiwango cha msosi unaoingia mdomoni. Niliwaambia hivi, hapa niwaambie kidogo, niondokeze kitu kimoja. Sasa hivi niwaambie, kuna tofauti kati ya mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini hapo zamani. Tofauti ilikuwa ni hivi, inasemekana eti mtoto wa tajiri eti afaulu darasani vizuri, mtoto wa maskini anafaulu darasani vizuri. Formula yao ilikuwa tofauti. Formula yao ni moja. Mtoto wa tajiri walikuwa wanakula vibaya, walikuwa wanakula vitu vya sukari, kwa sababu mzazi wake anaweza kununua sukari, basi anamwingia mtoto wake chai na sukari na mikate na maskonzi pale. Pale maskonzi hajakaa sawa pale ni keki, hajakaa sawa pale ni Blue Band, hajakaa sawa pale. Alafu hajakaa sawa chai nyingine ongezewa pale kwenye meza. Hey. Niwaambie hivi, matunda au vyakula vitu tunavyokula vina sukari yake asili. Yale matunda yenyewe hayana shida. Shida ni zile sukari. Nitakuja kuwafundisha kwenye mkutano huu jinsi gani watu wanaume wanashiba vizuri kwa sababu ya sukari. Ina madhara, si kuna akili tu kupunguza sawa, si kupunguza tu uwezo wa kufikiri, lakini shida ya sukari kwa watoto inapunguza uwezo wa kufikiri, uwezo wa kukumbuka darasani. Unaambiwa moja kujumlisha moja jibu lake ni ngapi? Unakula mtoto ana download. Yeah. Ni 12. Wewe, moja kujumlisha moja 12. Nini ni sukari. Na tofauti ya mtoto mtajiri na maskini kwa nini? Hasa huyu mtoto anaenda amekula maglucose kwa nini hayo masukari ya bandia yanaelekea mavitu mo ya asia mabaya ambayo yanaathiri mwili wa binadamu. Yanashusha glucose ya asili kwenye ubongo. Kwa sababu mtoto anapokula, anapokunywa maziwa mama yake, anaujenga ubongo wake pia. Kwa hiyo anapokula masukari yale mavitu yanaharibu ubongo wake vizuri. Sasa unamkuta jamaa yangu sasa, mtoto anasema mtoto wa watu wa maskini amebebelea kweli spoti, kabebelea nini? Wangapi wametumia spoti hapa? Najua wote hapa wametumia spoti, wale wakubwa wakubwa hapa najua wametumia spoti. Spoti ni zile mikebe ambayo unavaa hivyo afu unatupia mgongoni. Alafu ukifika shuleni ukija kuangalia Daftari zako zote zimechora hivi you sport hiyo, kazi ya sport. Sasa kuna sport ya mtoto wa maskini, yeye alikuwa anaenda na sport, na mimi nimetumia sport bana. We mimi sio siku hizi, na mimi ni wa zamani bana. Wewe sikiliza. Sasa ninaenda likiazi pale. Likiazi nimelichoma pale nyumbani, mzazi wangu amelichomea likiazi. Alafu au nalimuogo pale, naweka kwenye sport. Alafu nenda shuleni. Ikifika saa nne, saa nne, saa nne, mimi wenzangu watoto matajiri wengine wanaenda cha saa 4 tena wamekula nyumbani, wanakula tena hotelini vya sukari na nini. Unapiga limuogo lako na viazi vyako. Sasa huyu ana uwezo wa kununua vitu vya sukari, atumii vitu vya sukari nyumbani kwa sababu mzazi wake ana uwezo wa sukari. Anaujenga ubongo wake kwa kutumia sukari ile original kutokana na vyakula anavyokula. Anakula ugali sana, anakula miogo, anakula viazi. Sasa huyu mwingine yeye ameshazoea kasa big bomb, kipindi kile kwa amna big bomb. Sasa kipindi kile kwa kuna pipi inaitwa pipi mafua. Unakula unalamba pipi mafua. Unashangaa imepita hadi kuna mapua huko. Mara hajakaa sana pipi mafua, hajakaa sana biskuti. Yeah. Mara hajakaa sawa chai, inapigwa chai, chai ya sukari nyingi. Alafu chai ya majani ya chai yanaitwa chai jaba. Wakati wa chai ya chai jaba hapo wewe. Sasa ubongo wa mtoto huyu unaimarika, alafu mtoto wa tajiri unaendelea kila siku kuwa dwarf, yani hauimariki vizuri. Sasa huyu mtoto sababu yuko darasani, ubongo wake hujaathirika, anafaulu vizuri darasani. Alafu watoto matajiri walikuwa wanasema watoto wa tajiri hawana akili. Wanazo, lakini shida ilikuwa ni ulaji wao. Ulaji wao, chakula. Walikuwa wanapewa vyakula ambavyo vinaathiri ubongo wao. Kwa swala si akili, swala ni chakula kilichokuwa kiingiza katika ubongo wao. Alafu kuna wazazi wetu hapo walikuwa wanatuambia eti wanatuambiaje? Eti usimfundishe mtoto wa tajiri ambaye afaulu faulu asale mjinga mjinga. Eti ukimfundisha eti ndio akili zako, eti unaibiwa akili. Wangapi kwa sema hivyo? Eti unaibiwa, hakuna cha kuibiwa akili. Hizo ndio imani, tunasema imani potofu. Mtumishi wa Mungu wako tunanena hapo kwenye mkutano hii, tunafundisha habari za mizimu. Zile imani ambazo watu wamezishikilia, imani mbalimbali.